Kama bado hujasubscribe mpenzi mtazamaji, bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, itatokea alama ya kengele, ibonyeze mara moja. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Nyoka watano hatari zaidi duniani. Namba 1 ni taipan wa ardhini. Nyoka huyu ni wa kwanza kuwa na sumu kali zaidi duniani anayeishi ardhini tu. Aking'ata kitu chochote hutoa sumu kiasi cha miligramu 110 iliyo na uwezo wa kuua binadamu 100 au panya 250,000. Namba 2, nyoka wa brown kutoka mashariki. Nyoka huyu anayepatikana Australia anashikilia nafasi ya pili kwa kuwa na sumu kali zaidi, ambayo 1 ya 14 ya tone la sumu humuua mtu mzima kwa muda mfupi. Anasifika pia kwa kuwa na spidi kali sana ya kukimbia. Namba 3 ni Krait wa Blue. Nyoka wa Krait wa Blue anayepatikana kusini mashariki mwa bara la Asia na Indonesia anashika nafasi ya tatu kwa kuwa na sumu kali zaidi duniani. Asilimia 50 ya kung'ata kwake husababisha kifo au kuparalyze, na ni ngumu kupona hata kwa matumizi ya dawa ya kumaliza makali ya sumu ya nyoka, antivenin. Nyoka huyu pia ana sifa ya kuwashambulia na kuwaua nyoka wenzake hata wa jamii yake. Namba 4, Taipan. Nyoka huyu wa Taipan anayeshikilia nafasi ya 4 anapatikana nchini Australia. Ana sumu kali mno iliyo na uwezo wa kuwaua nguruwe wa Guinea 12,000. Pia katika ung'ataji wake husababisha kifo ndani ya lisali moja. Namba 5, Black Mamba. Nyoka huyu anayepatikana sehemu nyingi Afrika anashika nafasi ya 5 huku akiwa anaogopeka sana kwa ukali wa sumu yake na ushambuliaji wake. Ana uwezo wa kushambulia kwa kurusha sumu hadi mara 12 kwa wakati mmoja, ambayo huweza kuwaua binadamu 10 hadi 25 kwa wakati mmoja. Ung'ataji wake mmoja hutoa sumu kiasi cha miligramu 100 hadi 120. Huwa anasifika sana duniani kwa kuwa nyoka wa kwanza mwenye mbio ardhini akiwa na uwezo wa kukimbia hadi kilomita 20 kwa lisali moja. Nyoka huyu anapatikana pia nchini Tanzania, hivyo si vibaya tukimjua zaidi, ili tukisikia kwamba yuko sehemu tutafute namna ya kujihami naye. Mambas ni aina ya nyoka wakali wanaopatikana katika dunia ya leo. Ni nyoka mwenye sumu kali sana na mwenye kasi katika mwendo, pia ana sifa ya kutaga mayai. Kuna aina mbili za mambas, green mambas na black mambas. Green mamba wana sumu aina ya neurotoxic na hemotoxic, wanaishi miaka 12 hadi 14, makadirio kulingana na takwimu za science. Wanataga mayai na kuanguliwa kwa muda wa siku 80 hadi 90. Black mamba pia wana uwezo wa kupanda miti wakati wakitafuta chakula na wana urefu kati ya sentimita 220 hadi 320. Ni kati ya nyoka wenye sumu kali sana wanaopatikana Afrika na wanataga mayai kati ya 12 hadi 18 na kuanguliwa kati ya siku 80 hadi 90. Mambas ni nyoka wakali wenye kung'ata zaidi ya mara moja kwa sababu meno yao hayang'oki wakati wakigonga kitu. Iwapo nyoka hawa watang'ata mtu, basi ataweza kuishi kati ya dakika 20 kwa mujibu wa utafiti na kupoteza maisha. Hii ni Shujaa wa Afrika. Karibu katika elimu, tuinyanyue Afrika. Kama bado hujasubscribe mpenzi mtazamaji, bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, itatokea alama ya kengele, ibonyeze mara moja. Usisahau kulike, kushare na kucomment.